Yes.
4 games to this zone and you scored almost 10 points. What's your comment?
Our work is we won't take the ball, and of course we want 3 points. It's difficult play in this pitch, but of course it's difficult for two teams. And for us, we focus in take it with injury. We have 5 match in 12 days, only 2 days for rest. We cannot training, we cannot recovery, good recovery, good training. But of course it's possible for us win the 3 points.
Coach, we have been seeing Simba performance, but I have seen that Simba does not use a gegenpressing. But today we have seen you have used a gegenpressing to pressurize the defense line of the Geita Gold. Then ultimately you get a goal. Why don't you use gegenpressing all the time?
We try that. We want, when the match start, we want to score, but we have another opponent, and this opponent is good opponent and give a lot of work. Of course, if the ball no score, only we can continue, continue, continue press. Only that.
What's your plan towards your forward line, Fred Michael? It seems Fred Michael is good, but has never settled because a lack of concentration. I don't know if it is a new in the play. I mean, a playground of Tanzania. What is the problem and what is your plan?
We trust in all our players, and only we have the coach and the technical staff have our plan, and we continue with him. Simple. You're welcome.
Unajua hilo ndio maana nalipo kwa ajili ya hiyo kutafuta suluhisho kwa nini leo mpira ukuweza kukaa, wachezaji walikuwa wanakosea nini? Na hata mabadiliko ya half time yalikuwa yanalenga katika hilo, kuhakikisha kwamba tunapata watu ambao mpira ukienda mbele ukae, ili timu iweze kusogea na sisi tuweze kuwa na angalau umiliki wa mpira katika nusu ya wapinzani, kwa sababu ukishakuwa na umiliki wa mpira kwenye nusu ya wapinzani unaweza sasa kutengeneza mazingira ya 1v1, 2v1, upo uwezo wa kuweza kupiga cross, uwezo wa kuswitch play, lakini mpira usipokaa, vitu vyote hivyo ambavyo ndio chanzo cha wewe kuweza kutengeneza nafasi za kufunga unakuwa uzipati, na hilo ndio lilikuwa tatizo.
La mwisho, mkakati ambao uongozi ulizungumza kwamba mnataka maliza kwenye nafasi 4 za juu, ulikuwa na siku 21 kwenye maandalizi yako baada ya kuingia ligi imesimama.
Ndio.
Unaonaje kwa mwanzo huu umecheza na Simba next unacheza na Azam ugenini? Unaionaje?
Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu sana zinazofuata, lakini na imani kwamba bado kuna mechi 16. Kwa performance leo inabidi tuangalie vile vizuri ambavyo tulivyofanya, huo udhaifu wetu ambao leo kama nilivyozungumza awali, inabidi twende tena kwenye uwanja wa mazoezi tuufanyie kazi, na imani tukiweza kurekebisha hilo, tutakuwa na mwendelezo mzuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.